Bana, ni wakati ule, wakati sahihi wa klabu ya Simba. Hapa karibu tuweze kutazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ikiwa ni siku nzuri kabisa, yani siku ya wenyewe. Hii ni siku ya Simba Day. Kwanza kabla ya yote, mchezo utakuwepo ambao utakuwa ni mchezo wa klabu ya Simba pamoja na klabu ya APR ya nchini Rwanda. Tayari wameshakwisha kufika mapema kabisa, siku ya jana walifika na kwa sasa kuweza kujiandaa. Basi kabla ya mchezo kuanza, lazima kwanza kuwe na press conference. Press conference inajumuisha upande wa klabu ya Simba, pia upande wa pili ambao ni klabu ya APR, ambao wote wanakuwa na kuzungumza baadhi ya maneno kabla ya mchezo kuanza. Msemaji lazima kila timu inachagua msemaji. Kwa upande wa klabu ya Simba waliweza kuchagua msemaji ambaye alikuwa ni nahodha Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Aliweza kuzungumza kutoa neno kuelekea mchezo wa APR pamoja na Simba katika Simba Day 2024. Aliweza kusema Mohamed Hussein, nahodha huyu captain, alisema hivi: tupo tayari kwa mchezo wa kesho. Tunajua kuwa ni sikukuu ya wana Simba na tiketi zimeisha siku 3 kabla. Kwa hiyo wachezaji tunajua tuna jambo kubwa la kufanya. Haya ni maneno ya msemaji wa miongoni mwa wachezaji wa klabu ya Simba. Basi rasmi tumsikilize kocha. Kumbuka kocha huu ni mpya kabisa, hajawahi kushuhudia kipi kinachotokeaga hapa Simba Day. Hajawahi kushuhudia namna gani ambavyo uwanja huo unajaa. Sikiliza maneno yake ni kama yafuatavyo. Fadlu Davids, kocha mkuu, alisema hivi: kikosi kipo kwenye hali nzuri. Mchezo huu wa leo wa klabu ya Simba pamoja na APR utakuwa ni kipimo bora kwetu. Tunafahamu mashabiki watajitokeza kwa wingi uwanjani, nasi tunaona itakuwa jambo zuri kuwapa furaha ya ushindi. Hayo ni maneno katika upande wa klabu ya Simba. Kwa kuwa tunazungumzia klabu ya Simba, basi huu ndio ubaya ubwela, tuweze kutazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kitakuwepo siku ya leo katika hii Simba Day. Lakini nikukumbushe kuwa tayari golikipa mpya wa klabu ya Simba ameshakwisha kuja kuchukua nafasi ya Ayub Blackhead ambaye ana majeraha. Kwa hivyo kwa sasa wekundu wa Msimbazi hawana shida kabisa, hawana tabu. Baada ya mwamba kuumia, wanasema sisi akiumia tu sisi tunaingia dukani. Yaani ni sawa na nguo ikichanika hakuna kushona, au unaingia kununua mpya. Basi lazima kikosi cha Simba hiki hapa. Kwanza siku ya leo tutamwanzisha Salim. Ali Salim atakuwepo pale langoni. Langoni atakuwepo Ali Salim, atakuwepo pale akishikilia lango vyema kabisa. Ambapo Ali Salim katika kikosi hiki atakuwepo pale langoni akiwa ni miongoni mwa magolikipa ambao ukiangalia, ukijaribu kutazama, ni miongoni mwa magolikipa pia wenye rekodi nzuri katika upande wa hizi mechi, hususan katika upande wa Simba na Yanga pamoja na Simba Day amekuwa na rekodi nzuri. Kwa hivyo atakuwepo pale langoni Ali Salim. Pia katika upande wa mabeki tutakuwepo na Kapombe Hussein Zimbwe Junior atakuwepo pale. Alafu tutakuwepo na Chemaloni Fondo, anoma sana katika upande wa mabeki, safu nzima ya ulinzi ya Chamou Karaboue, bana Hussein Zimbwe Junior, Kapombe kama kawaida. Basi huenda tukamwanzisha Mzamiru Yassin, lakini anaweza asianze kutokana na namna ambavyo imekuwa. Yupo kwenye kikosi lakini anaweza asianze au akaanza. Alafu kuna Balua atakuwepo pia. Alafu kuna Fabrice Ngoma, alafu kuna Steven Mukwala, kuna Joshua Mutale, kuna Jean Ahoua Chazi. Hapo ni noma sana. Alafu tutakuwepo na Okejepha, Augustine Okejepha, mmoja kati ya wachezaji ambao wanasubiriwa waweze kuonekana. Basi ataanza leo katika kikosi cha kwanza Augustine Okejepha. Basi katika upande wa sabu tutakuwepo na Valentino Mashaka, Awesu Ali Awesu, Kijili huyu, alafu kuna nani huyu Hussein pia, alafu kuna Kameta, alafu kuna Freddy. Wote watakuwepo hapo, wakina Esomba Onana wote watakuwepo katika mchezo wa leo ambao tutashuhudia mtanange mkali kabisa klabu ya Simba pamoja na APR wakitupatia burudani la kutosha.